Wapendwa, leo tutaenda kupika chakula chetu cha lishe kwa ajili ya mtoto wetu, na hapo tuna kiazi lishe, tuna boga lishe, tuna ndizi zetu za Bukoba, tuna kichwa chetu cha samaki, tuna karoti, tuna hoho. So tutaenda kuandaa chakula kizuri kwa ajili ya mtoto wetu, na tutaenda kupika na kichwa cha samaki, na nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kuweza kugawa vichwa vya samaki vya watoto pale unaponunua samaki nyingi ama mboga yako, na unaweza ukatoa vichwa kwa ajili ya mtoto wako. Kama hapa mimi nimenunua samaki na nikiwa pale buchani namwambia vichwa anitenganishie. Kwa hiyo nyama zinakuwa tofauti na kichwa cha mtoto ninakikatakata. Hata kama ni samaki 4 5, mwambie kile kichwa kigawashe vizuri kwenye vipande vya kati visiwe vikubwa sana, vya kuweza kutosha mlo mmoja. So vipande vikiwa vidogo unaweza kutumia kwa muda mrefu kuliko kuwa na kipande kimoja kikubwa ambacho utatumia kwa mara moja kwa chakula kidogo. So na hapa tunaenda kumalizia kumenya vitu vyetu kwa ajili ya tuweze kutengeneza chakula chetu cha mtoto. Na ninakuambia guys, mtoto atakapokula vizuri ndipo atakavyokuwa na afya nzuri. Hata ukimbeba mtoto unaona kweli mifupa yake ni mizito. Chakula ndicho kinachofanya mtoto awe na mwili, awe na uzito mzuri, awe na afya nzuri. So hakikisha unapopika chakula cha mtoto unachanganya, usipike ndizi tu peke yake, ama usipike tu boga peke yake, ama usipike vile viazi vyeupe vya chipsi. Kuna viazi vya lishe vya watoto. Unaweza ukawa na ndizi zako mbili, una kiazi chako robo, unakata boga lako robo. Unaweza ukanunua boga ukatumia wiki nzima. Unaweza ukanunua kiazi ukatumia wiki nzima. Vindizi viwili, kiboga kidogo na ni kiazi kidogo, unamwekea karoti ka kitunguu. Leo ukimpikia na samaki, kesho unampikia na mchuzi wa ng'ombe, kesho kutwa unapika na maini, kesho kutwa hivyo hivyo na tui la nazi. Kwa hiyo kuna aina nyingi za kupika chakula cha watoto. So guys, niwaache muendelee kuona process nzima ya chakula chetu mpaka pale kitakapokamilika. Nawapenda na karibuni sana katika channel yangu. Guys, na hapa chakula chetu kimeshaiva. So nitaenda kutoa samaki. Samaki nitamtenga na chakula kwa sababu samaki inabidi achambuliwe, atolewe mifupa. So hapo nitaenda kuweka chakula changu kwenye blender. Na hakikisha usiweke na mifupa. Kuna kichwa kinakuwa na mifupa ile minene mikubwa. Hata unavosaga utasikia kama kuna mfupa, blender inalia, yani inalia mlio wa tofauti. So toa mifupa yote, na hapo unavochambua hakikisha unachambua mifupa vizuri, na ili fuvu la kichwa libaki jeupe, libaki na jicho tu. Kila kitu cha kichwani kitoe, kiblendie kwenye chakula. Yaani kichwa ni kizuri sana kwa watoto, kinaongeza akili, kina madini mengi, yaani kichwa cha samaki ndo kila kitu. So hakikisha unatoa kila kitu kwenye kichwa, ibakie jicho na huo mfupa mkubwa huo ndo ambao hutakiwi kuweka. So huo ule uroto wote, uroto wa kichwani wote utoe, uweke kwenye chakula.
Kama mimi hapo nimeshatoa kila kitu, kimebakia kichwa na hiyo mifupa mikubwa. Huo uroto ndo mzuri sana kwa ajili ya mtoto, unakuza ubongo, unakuza mifupa. Na nitaenda kukiblendi chakula changu vizuri kama hapo mnavyoona. Hakikisha una blend kinalainika kabisa. Na chakula cha mtoto unachopikia samaki kinachujwa, so hakikisha chakula cha samaki unakichuja na chujio ili mfupa usiweze kuingia. Utaona kabisa kuna particles mwishoni za mifupa. Chakula cha samaki, iwe ndizi, iwe umempikia bokoboko la samaki, iwe chakula chochote cha samaki, lazima ukichuje na chujio. Usipochuja mtoto anaweza akala mfupa. Kwa tahadhari tu, na hata ukiwepo mwenyewe, hata ukimwachia mdada, yani lazima umwambie kwamba chakula cha samaki kinachujwa. Kama unavyoona mifupa hiyo hapo, ni vizuri ukachuja. Na hapo chakula chetu kiko tayari kizuri, yani kiko kama smoothie, yani kitamu. Hata kama ni mgonjwa anakula, hata kama ni mzazi anakula, hata kama ni mtoto anakula, hata kama na miezi 5 mlishe chakula hiki ni kizuri sana. So guys, hapo nimetenga cha jioni na cha mchana. Nawapenda, bye bye.